Kwa neema ya Mungu nimekuwa mama mchungaji. Si kitu rahisi kuwa mama mchungaji. Ipo siku mbele za Mungu tutasimamishwa na kuulizwa jinsi ya kundi tulilokabidhiwa na Mungu tumelitunzaje. Tunahitaji maombi yenu, mtuombee. Watumishi wa Mungu, waumini mnatakiwa kuombea sana watumishi wa Mungu. Yako mambo mengi kwa sababu wao pia ni binadamu, wanahitaji maombi yenu. Unapoingia kwenye maombi, hakikisha unamwombea mchungaji wako pamoja na familia yake. Amina. Lakini pia katika Biblia kuna maneno yanayosema katika habari zile za wanawali 10. Walikuwa katika makundi mawili, wengine ni wapumbavu na wengine wenye busara. Naamini sisi sote hapa tuko wale wenye busara, si ndio? Amina, naamini hivyo. Tunatakiwa kujiandaa watu wa Mungu. Habari zile za wanawali 10 zilikuwa zinazungumzia habari ya kumpokea bwana harusi, lakini hawakuambiwa wanaingia saa ngapi. Amina. Lakini katika lile kundi la watu watano ambao waliambiwa kwamba bwana harusi anakuja, hawakuambiwa anakuja saa ngapi. Wakatafakari ndani ya mioyo yao, huyu mtu tumeambiwa anakuja leo, anakuja saa ngapi hatujui. Tunachotakiwa ni kujiandaa. Walijiandaa taa zao na mafuta yao, wakijua ya kwamba hata kama atakuja saa 8 za usiku tutamlaki vizuri na tutamuona vizuri. Lakini wale wapumbavu wakasema atakuja mchana, na nafikiri ndo alikuwa mawazo yao, kwa sababu walikuwa na taa, hawakuweka mafuta. Taa itawakaje bila mafuta, wapendwa? Haleluya. Tunatakiwa kujiandaa saa yoyote na wakati wowote, uwe tayari. Mambo yamebadilika sana. Wamama umaki nafikiri mpo. Kama wamama sisi ni viwanda vya uzalishaji, si ndio? Tuombee sana watoto wetu. Ukimwona mtoto wa mwenzako barabarani hayuko vizuri, muombee. Usiseme kwamba huyu hakupata malezi mazuri na wazazi wake. Hakuna fundi wa kulea watoto hapa. Amina. Fundi peke yake wa kulea watoto ni Mungu. Tulie kwa ajili ya watoto wetu, tulie kwa ajili ya vijana wetu. Vijana wanaharibika sana, watoto wa kike kwa wa kiume. Tusizembee katika wokovu. Na katika wakati huu, kama kuna wakati ambao kanisa linahitaji kujitakasa sana ni sasa, kwa sababu mambo mengi yanatokea ghafla. Tuko hapa wote hapa. Hivi ni nani anajua kwamba kesho anaweza kaitwa na Mungu? Hakuna, eh? Sisi sote hatujui. Sasa kwa sababu kama haujui, unatakiwa kujiandaa. Yaani saa yoyote na wakati wote. Hata sasa hivi akija hapa akisimama mlangoni, akiita fulani nataka kuondoka na wewe, yani unyanyuke bila kikwazo cha aina yoyote. Amina wapendwa. Mungu awabariki sana. Na wapenda watu wa Ifakara kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Nitakuja tena wakati mwingine. Mbarikiwe sana.